Lakini ngoja nikwambie, acha kutegemea mwanadamu, kwa maana imeandikwa, amelaniwa mtu yeyote amtegemeaye mwanadamu, amelaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Mtegemee Yesu Kristo, naye atakubariki. Hakika nakwambia, hakika ninakwambia, ukiwekeza biashara yako kwa Mungu haitafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa, wakati ninakuwa nilikuta watu ni matajiri sana, ni matajiri sana, lakini miaka ilivyozidi kwenda walifilisika, walifilisika. Nikauliza nini kilitokea? Wengine walikosea masharti, biashara yao ikafilisiwa. Ngoja nikwambie habari njema, ukifanya biashara kwa kumtumainia Yesu Kristo, biashara yako haitateteleka, haitayumba. Ngoja nikwambie, kama ulikuwa unatumia biashara yako kwa kutumia nguvu za giza, jioni ya leo mgeukie Bwana, tubu sasa, naye atakusamehe, naye atakusamehe, oh, naye atakusamehe. Usiogope. Wako watu wengine wanashindwa kumpokea Yesu kwa sababu ya kuogopa majirani, ya kuogopa watu wanaowazunguka, watawaonaje, wataonaje? Biblia imesema ukinionea aibu, nami nitakuonea aibu mbele za Baba yangu, nami nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. Hutakiwi kuogopa mwanadamu, hutakiwi kumwangalia aliye kushoto kwako, aliye kulia kwako, aliye mbele yako, aliye nyuma yako. Geuka leo, utubu, naye atakusamehe. Bwana atakusamehe. Ni habari njema jioni ya leo. Hii ni sauti ya hukumu inayotoka kwa Mungu. Jioni ya leo tunakuletea habari njema. Wewe mkazi unayesikia sauti hii, ninakuomba ugeuke. Zile injili za mafanikio, zile injili za kubarikiwa zote zimepitwa na wakati. Ni habari ya kugeuka, ni habari ya kuacha dhambi. Ukiacha dhambi, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Oh, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kuna watu wanafikiri kwamba kuzimu haipo, kwamba kuzimu haipo. Ngoja nikupe habari jioni ya leo, kuzimu ipo, kuzimu ipo na inafanya kazi. Ngoja niwaambie, kuna watu wanachochea watu kutenda dhambi bila wao kujua wanatenda dhambi. Mungu amesema msitobe miili yenu, msitoboe miili yenu, lakini Mungu alikupa pua kwa ajili ya kuvuta hewa, kwa ajili ya kunusa, alikupa midomo kwa ajili ya kula, alikupa masikio kwa ajili ya kusikia. Lakini ngoja nikwambie, watu wamegeuza matumizi, watu wamegeuza matumizi. Leo hii wanatoboa midomo yao na kuweka hereni, wanatoboa pua zao na kuweka hereni. Ngoja nikwambie, miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita au 5 iliyopita, wanawake wengi walikuwa hawajatoboa mapua yao. Miaka 10 iliyopita wanawake walikuwa hawatoboi mapua yao, walikuwa wanatoboa masikio. Lakini miaka ya hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, wanawake wengi wametoboa mapua yao. Huo ni mpango wa shetani, maana Mungu alivyokuumba unasema amekuumba vibaya, alikuumba vibaya. Ngoja nikwambie jioni ya leo, yuko Mungu mwenye uweza anayesamehe dhambi. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, kwa maana imeandikwa, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha, nitazitakasa na kuwa nyeupe kama sufu. Ni habari njema jioni ya leo. Wakazi wa Mbande, ni habari njema jioni ya leo, ni habari njema jioni ya leo, ni habari njema jioni ya leo. Watu wengi wameaminishwa, kuna misemo, kuna maneno yanayotoka kuzimu, maneno yanayotoka kuzimu na misemo kutoka kuzimu inawaaminisha watu kwamba ndivyo walivyo. Ngoja nikwambie, binadamu wa leo wanasema wanaume wote ni sawa, wanaume wote ni sawa, wamezaliwa na mwanamke mmoja, wamezaliwa na mwanaume mmoja. Ngoja nikwambie, hayo ni maneno ya shetani, hayo ni maneno ya shetani. Wanafanya hivyo kwa sababu wameona ndoa yako imeimarika, ndoa yako ina ustawi. Shetani analeta maneno ili kuvuruga ndoa yako, ili Kuharibu ndoa yako ili kuleta mafarakano, lakini ngoja nikwambie, hiyo ni misemo itokayo kuzimu, itokayo kuzimu, kuleta mafarakano, kuleta uharibifu. Nami nakutangazia jioni ya leo, wewe unayesikia sauti hii, mpokee Yesu sasa, mgeukie Yesu.
Wale pale hawajapata vipeperushi washapewa.
Hakika nawaambia, hakuna atakayerithi ufalme wa Mungu pasipo kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni kanisa takatifu la Yesu Kristo lililopo kabisa njia panda ya Machimbo, kwa urembo, karibu na kwa Mama Chuma, karibu na kwa Mama Chuma. Kama unatoka Msongora, unatoka Kisewe, unatoka Mvuti, unaelekea Mbagala, shuka kituo cha kwa Machimbo, shuka kituo kwa Machimbo kabisa, pale kuna pikipiki, utawaambia wakupeleke kanisa takatifu la Yesu Kristo lililopo kwa urembo, jirani na kwa Mama Chuma. Utakuwa umefika pale, hata kama umeteseka. Wako watu wamefichwa majumbani mwao, wameteseka na magonjwa, lakini sababu ya magonjwa ni dhambi, ni dhambi. Mpendwa, njoo umpokee Yesu, na hakuna ondoleo la dhambi pasipo kupokea toba. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo kupokea toba. Ukipokea toba na mkumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Soma kile kitabu. Haleluya, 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 haleluya. Tubu dhambi zako, mkiri Bwana Yesu Kristo kwa kinywa chako, naye atakusamehe, naye atakusamehe. Watoto wengi wanaonitazama, ninajua mmetoka shuleni, ninajua mmetoka shuleni, lakini ngoja niwaambie, yuko shetani anapanga mpango kuhakikisha kwamba anapandikiza ile roho kwa watoto wakiwa watoto wadogo. Ngoja nikwambie, hivi karibuni, mnajua yanayoendelea duniani. Watu siku hizi wanachinjana hadharani. Unakuta baba anamnyonga mtoto, mama anamnyonga mtoto, mtoto anamnyonga baba, anamnyonga mama. Unajua chanzo chake ni hizi roho za shetani ambazo anazipandikiza kwenye fahamu za watoto wetu. Ngoja nikwambie we mama, ngoja nikwambie we baba ambaye unaona unapenda mtoto wako, unamwachia anaangalia yale makatuni, yale makatuni yanayouana, yanayopigana ngumi, yanayochomana visu. Ngoja nikwambie, kumbuka, mtoto anapoangalia hizo picha anapandwa roho za shetani zinapandikizwa ndani yake, maana yeye anakuwa akiwa hajui maana ya msamaha, akiwa hajui maana ya msamaha, anajua kwamba mtu yeyote akimkosea ni kumuua. Ndiyo maana leo vifo vingi vimeongezeka, ni kwa sababu ya ile roho shetani aliyoipandikiza kwenye fahamu za watoto wetu. Na ndiyo maana watu wengine, watoto wengine wanakamata fahamu zao, wakiingia darasani ni kusinzia, ni kusinzia, kipindi chote wanasinzia, wala hawezi kumsikiza mwalimu wao, ni kwa sababu.